South Bukusu Ward. Kwa wiki moja sijaonekana hapa, unajua nashughulika na maneno yangu ya nyumbani, so mimi nasimama kiti cha MCA na pia mimi nawaomba tafadhali support yenu.
Ward gani? Ward gani?
Mimi siwezi bila support yenyu. Kwa hivyo unaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14.
Ward gani?
0707 29 78 14. Wewe unaweza cheka, mimi sijakuomba kama hutaki kunipe usinipe, si lazima unipe, na bado nitafanya.
Ward gani? Ward gani? Ward gani? Deno, tunauliza ward gani?
Sasa mimi nataka kusema hivi, South Bukusu Ward,
Wodi.
Oh, good.
South Bukusu Ward.
President anauliza wodi gani?
Sasa tumesikia.
Tujibu tu swali.
Ashajibu.
Sasa mimi nataka kusema hivi, mimi niliona watu kule State House, ule rais akakusanya vijana akawapeleka huko, walifanya mzuri kwenda kukula, lakini mimi kama kijana wa Rigathi Gachagua mimi sikuonekana huko.
Haukuenda.
Mimi nataka kuambia Rais William Kipchirchir Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga kuwa ya kwamba chuma chao kimotoni.
Arap Samoei.
Juzi nilimsikia Raila akisema ati sasa wameungana fully, ati sasa wanataka kukuja. Mi nataka kuambia rais, tafuta mtu mwingine akupange. Kama ni huyu mzee wa 90, haki ya Mungu tutakuocha asubuhi. Mimi nataka kuambia rais, huyu Rigathi Gachagua ambaye ako Amerika, umesema ati wewe unataka kumshika. Nataka kuambia sisi kama sapota wote wa Rigathi Gachagua tutakuwa pale airport, na mtu yoyote atajaribu kuja kushika Gachagua, hii Kenya walai itakuwa public holiday.
One time.
Before Gachagua arudi utakuwa ndani.
Hamutaenda kazi,
Before Gachagua arudi utakuwa ndani.
itakuwa public holiday. Mimi msiniuzie uoga. Nimesema Rigathi Gachagua ako na right yake ya kuongea, na wewe huwezi kutishia former deputy president hatutamshika. Ako na makosa gani? Wacha ni kwa ukikaa na mwanamke, huyo mwanamke anakujua in and out. Sawa? Rigathi Gachagua anajua William Ruto in and out.
Rege baba.
Ile kitu Rigathi Gachagua alisema ni ukweli. Hakuna ati maneno ingine, ende ulize Gachagua.
Uko na evidence?
Mimi nataka kusema hivi. Wewe Rigathi Gachagua, wewe kuja na useme masaa. Huyo Murkomen anajipiga kifua, ajaribu hiyo kitu yenye anataka kusema. Unajua saa hii Rigathi Gachagua amereplace Raila Odinga. Unajua Raila wenyewe alikuwa broker, ule sio broker, ule ako sawa. Na mimi nimeona mkutano leo ya Edwin Sifuna, Caleb Amisi, huyu mama wa Githunguri na MP wa hapa Embakasi East wa Mchomba.
Huyu mama akidhukuru hana jina. Oh.
Nataka kusema hivi, hiyo mikutano ya vijana sisi tunaunga mkono, waendelee kufanya mkutano
Wamuchomba ni kijana.
Huyu si wacha aongee.
huo. Na mimi nataka kuambia babu, uko sawa na future yako, vile umeamua kutoka kwa buroka, future yako itaonekana. Na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wacha hiyo mchezo na kuanga nayo. Kama utaki ODM, wewe resign, ungana na wenzako tusonge mbele. Na hiyo mkutano mkiweka hivyo, mjue candidate ni George Natembeya.
2032.
2032, 2027 iko na nani?
Ruto.
Ruto ni nani? Wacha niwaambie wananchi ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo mkutano yenye hao vijana wanafanya, wote hawataki kuannounce ati hawataki ODM. Wote wa announce watoke ODM, tuungane chama mzuri, sisi tutengeneze serikali ya 2027. Na mimi nataka nikiamua, nikimalizia, nataka kuambia rais na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, tafadhalini, mtu ambaye anaweza waokoa, mtu ambaye anaweza simama na biashara yenyu ni Rigathi Gachagua peke yake.
Ruto.
Na kama nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua ashikwe, mimi nataka kuambia biashara yenu itamalizwa. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi, na ndasema ukweli, hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua.
Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, haki ya Mungu, dare touch our son Rigathi Gachagua, hii town hakuna mwenye ataingia ndani, na sisi hatushikangi mawe, sisi hatushikangi mawe. Mimi nawaambia upa ukweli, sisi hatutakuja na mawe, na ninawaambia kama mnasemanga nyinyi ni wanaume kamili, shika Gachagua. Asanteni sana.
Asante sana.
Jinsi anaenda na mic. Gachagua anaenda na mic.
Haya, order sasa, rudi nyuma kidogo.
Asante sana Mr. Speaker. Wale watu wanaongea hawajaishikwa na DCI. Ndio maana unaona wanapiga kelele hapa. Mimi ambaye nimeshashikwa na DCI mara 5, siwezi penda DCI wanishike tena. Nilisarenda. DCI si uoga. Ile gari inakuwa na sindano, kisu, nyundo, panga, kila kitu, bunduki. Kama hujaishikwa na DCI unaweza ongea mbaya, lakini ile siku utazinajua na DCI tap. Wakati mmoja alishikwa, uliona kutoka matopeni penye ilikuwa uso ilikuwa inakaa sura mbaya, macho moja iko right, ingine iko south, mdomo iko north, mdomo ingine iko South America. Amepigwa mpaka amejisahau. Mimi ndo nilitibiwa, askari akinipiga anakufa mbele yangu. Mimi ukinipiga hivi ngumi moja, usipolipa milioni 5 unakufa. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mimi leo sitaki kuongelea mada speaker. Ile time umenipea ni yangu. Mimi nataka kuongelesha Akothee kwa sababu hiyo ni time yangu. Nikimaliza mimi naenda. Time yangu ikiisha uniambie niende. Nataka niongeleshe huyu mwanamke anaitwa.